Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Tukiwa tunasubiri surprise kutoka kwa msanii Harmonize ambaye aliahidi mashabiki kuwa leo saa 2 usiku ana jambo kwa ajili yao. Harmonize kuna ujumbe mwingine mpya ambao amechapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao nao unaenda viral kwenye mitandao ya kijamii, watu mbalimbali wakijaribu kutia comment about hicho ambacho Harmonize ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni siku chache zimepita tangu Harmonize kubadilisha profile picha ya Instagram account yake na kumweka msanii wa Marekani Chris Brown. Sasa kutokana na kitu ambacho ameandika tena kwenye Insta story leo hii kinasababisha watu kuunganisha dot na picha ile Chris Brown ambayo Harmonize aliweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mpaka sasa hakuna anayefahamu kwa nini Harmonize aliamua kuondoa picha yake na kuweka picha ya msanii wa Marekani, lakini baada ya hichi alichozungumza leo kimesababisha watu kupata picha labda ya kwamba kuna jambo ambalo kubwa linaenda kutokea kwa Harmonize, labda kumpokea msanii huyo Chris Brown wa Marekani hapa nchini Tanzania. Kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii huyo Harmonize ameweka ujumbe ambao unasomeka namna hii: tarehe 31 mwezi wa 3, Ijumaa, panapo uzima, nitampokea mgeni wa muhimu sana, bila shaka atakuwa hodari. Na waza dina yetu ya kwanza nimpeleke wapi, akakutane na ndugu zangu jamaa na marafiki. Alafu akatag location Hyatt Regency Hotel Kempinski. Hivyo ndivyo alivyoandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. So hii ya kusema kwamba tarehe 31 mwezi wa 3 Ijumaa, panapo uzima, atampokea mgeni wa muhimu sana, bila shaka atakuwa hodari, na anawaza dina yake ya kwanza ampeleke wapi akakutane na ndugu jamaa na marafiki. Watu wanajiuliza huu mgeni ni nani? Je, Harmonize amezama tena kwenye dimbwi jipya la mapenzi? Kwa hiyo anaamua anataka kumtambulisha mpenzi wake mpya. Aidha ndo story ya kwamba kuna jambo yeye na Chris Brown, kwa hiyo anawataarifu watu wajue kwamba kuna mgeni hodari anampokea. Bado hakuna majibu halali juu ya hichi ambacho Harmonize ameandika, but bado tupo karibu ya ukurasa wa Harmonize tukiendelea kufuatilia ili kujaribu kupata ukweli wa kipi kinachoendelea kwa Konde Boy. Kuna jambo gani ambalo anaenda kulifanya tarehe 31 mwezi wa 3? Comment za wadau mbalimbali, wengine wanadai kuwa kuna ubalozi ambao Harmonize ameupata, so anaitumia hii kama nafasi ya kick ya kwenda kutangaza kile ambacho anataka kuitangaza tarehe 31 na jambo lake atalifanyia Hyatt Regency. Lakini hizo ni comment za wadau ambazo hazina ukweli. So tunasubiri tarehe 31 tuone ni kipi ambacho Harmonize atakifanya, lakini nowadays tupo karibu ya mtandao, ukurasa official wa Instagram Harmonize, ili kama kutakuwepo ukweli wowote utakaopata tukusogezee. Kikubwa subscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.